Zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko salama. Leo niko hapa Kigamboni katika kata ya Vijibweni. Kama unavyoona niko katika mazingira gani? Haya mazingira niliyopo hapa ni sehemu ambayo ni jalala au niseme ni dampo la takataka. Hili dampo limekuja vipi? Tutaenda kuzungumza ili uweze kufahamu kwa undani zaidi hili dampo limefikafikaje hapa. Lakini ukiangalia kwa upande wangu wa pili ni shimo la mchanga ambalo ni refu, lakini pia humo ndani ya shimo kuna mboga za majani ambazo zimelimwa. Sasa nimetembelea eneo hili ili niweze kuzungumza na wananchi, niweze kufahamu kwa undani zaidi mazingira haya yamekuja kuja vipi na ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea hapa katika kata hii ya Vijibweni kutokana na mazingira haya. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Michael. Kama nilivyokuambia mtazamaji, wakazi wa maeneo haya kata ya Vijibweni wana malalamishi mengi sana, lakini malalamiko yao ni kutokana na hali hii ambayo ipo nyuma yangu na ambayo imenizunguka hapa. Nimekwambia tangu mwanzo kwamba hili ni eneo ambalo limejaa takataka, lakini pembeni ni shimo la mchanga ambalo shimo hili kwa namna moja au nyingine limekuwa lina athari kubwa sana kwa wakazi wa maeneo haya. Sasa nitaenda kuzungumza nao wakazi, wana mengi sana ya kuongea, lakini tutashirikisha na serikali inahusiana vipi na swala hili. Wana mengi ya kukuambia hili swala limekuja vipi, mlolongo wake ukoje, lakini hatua ambazo zimeshachukuliwa mpaka kufika katika eneo hili hapa. Mimi ni Rosa Swedi, endelea kuungana na mimi ili uweze kujionea mengi sana ambayo wanazungumza wakazi wa maeneo haya, lakini pia uweze kufahamu changamoto na chimbuko ya swala hili, ili uweze kufahamu hili dampo limefika vipi hapa. Kama tunafahamu, takataka ni miongoni mwa kitu ambacho kina athari kubwa kwa afya ya mwananchi, lakini pia kwa mazingira. Kama unavyoona hivi, takataka haziwezi kukaa mazingira kama haya ambayo yamezungukwa na makazi ya watu, kuna watoto na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja wasikilize hao wananchi wanachokisema, lakini pia usiache kutuandikia komenti yako pale chini, ni kitu gani ambacho unazungumza kuhusiana na swala hili. Ukishasikiliza mwanzo mpaka mwisho, tuandikie komenti yako hapa. Habari yako?
Salama dada, kwema?
Mzima?
Safi.
Naomba ujitambulishe kwa watazamaji, alafu kisha tutaongelea swala ambalo limetufikisha mahali hapa.
Okay, mi naitwa Rashidi Mohamed Rihadi, mkazi wa Shimo la Mchanga Vijibweni. Mimi kwa mtazamo wangu nina kero moja. Kuna swala la wananchi kupitia Shimo la Mchanga, walikuja siku moja wakasema kwamba tunakuja na mambo mazuri, wakadai kwamba wanakuja kutujazia kifusi kwenye shimo letu la mchanga, ikiwemo mimi ni muhanga wa kando ya shimo, kando kando ya shimo, nyumba yangu iko shimoni kabisa. Tukaona kwamba hili swala ni jambo zuri, unaona, wakatuitisha kikao ikiwemo diwani na viongozi wengine wa mashina ya chini, ikiwemo wenyekiti wa serikali za mtaa, wajumbe. Tukalipokea hili swala, wakasema bwana na bwana afya akawepo, unaona tukawasikiliza, wakadai kwamba tunawaletea kifusi ambacho ni kizuri, unasikia eh? Sasa wakati wanaleta kile kifusi, wakati tushaelewana, tumeona kifusi hakifai kwa wananchi. Wakisema walete humu kifusi kama hiki ni taka, kinahatarisha maisha ya watu. Unaona? Kwa sisi ambao tumezungukwa na shimo, tumeona kwamba sisi kwa kifusi hiki hakitufai kwa sababu kitatuletea madhara. Unaona eh? Kwa hiyo mimi naona hapa kumefanyika ujanja wa ndugu zetu wa serikali hapa, ikiwemo nani, diwani. Sababu diwani sisi ndio vijana wake au ndio wananchi wake. Na maana yeye kama katufanyia ujanja, kuna ujanja, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaelewa na tunajitambua. Unasikia hapo, unaona kama kuna ujanja. Tuongee, tuwekane wazi, hapo kuna ujanja, kwa sababu diwani ameeleza kutokana na jinsi alivyoeleza, unaona ameeleza maneno yake aliyoeleza, lakini yalituingia akilini kwa kutokana alivyosema kwamba bwana, tunaleta vifusi ambavyo viko salama, lakini kwa hali hii tumeona vifusi haviko salama. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba hivi vifusi havitufai. Kwa hiyo sisi tunaomba kama serikali wako walazi ya kutusaidia sisi, tunaomba kwamba wafanye nini, walete vifusi ambavyo viko salama, na tunaomba kwamba kama kuna uwezekano serikali Hata ikiwezekana Mama Samia ndio mama yetu ambaye anatuongoza katika nchi ya Tanzania. Unaona eh? Tunaomba mama yetu tunampenda na yeye anatupenda. Tunaomba kwamba aliangalie hili kwa kina.
Habari yako?
Salama.
Ningeomba ujitambulishe kwa jina, lakini ili tuweze kuzungumzia swala zima tunaliona hapa mbele yetu kutokana na mazingira yetu yalivyo, ili mtazamaji aweze kufahamu mtu anayemwangalia ni nani na kutokea wapi na kusikiliza kile unachokizungumza kwa ukubwa wake.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Mzava, mkazi wa hapa kisiwani Shimo la Mchanga. Kutokana na hali ya mazingira unavyoyaona, hali hairidhishi kutokana hata sasa hivi hapa kuna joto, lakini kuna harufu fulani naisikia kwamba hali sio nzuri hata kiafya kwa ujumla. Na isitoshe hapa kuna wakulima wanalimalima mboga mboga ambazo tunatumia kwa ajili ya mahitaji yetu. Sasa pia kiusalama sio vizuri.
Okay, kwa namna moja nyingine unalizungumziaje swala hili? Kama unavyoona mazingira hapa pamejaa taka, takataka ni nyingi, lakini ukiangalia nyuma yetu ni shimo ambalo ni kubwa. Kwa namna moja au nyingine lina athari kubwa kwa mazingira ya wananchi, lakini pia kwa afya. Sasa wewe kama mkazi wa eneo hili na swala hili limekuwepo kwa muda, unazungumzia nini?
Hili swala mimi binafsi kwa uelewa wangu, mimi naomba serikali tusaidie kutokana hii hali inatukumba sisi wakazi wa hapa Shimo la Mchanga. Serikali tusaidie kwa ujumla na viongozi walipo wakisikia watusaidie ili watuondolee adha hii. Kila mtu anayekuja ajisikie yuko kisiwani.
Pole sana kwanza kutokana na mazingira mlionayo ya sehemu hii.
Kwa kweli tumeshapoa, tumeshaona takataka zilizokuja hapa kweli zinatuletea adha kubwa sana.
Sasa wewe kama mkazi wa hapa, ningetaka kufahamu kwanza takataka hizi kujaa eneo hili na mazingira ya shimo hili yamekuathiri kwa namna gani?
Kulingana na takataka zilizoko hapa zimeniathiri kwa sababu hapa kuna mbu sana, umeona? Kwa kuna mbu wanaosababisha magonjwa kwetu sisi, na pia kuna hatari ya kupata kama kichocho, kipindupindu, mambo mengi. Na pia kama unavyoona hapa bondeni kuna mboga mboga zinalimwa hapa, na ukiangalia maji hapa yametuama, hayatiririki, umeona? Kwa sasa huu uchafu unapokuwa hapa, maji yanapoingia bondeni yanapitia ule uchafu mwingi sana. Na ukiangalia katika hizi takataka, yani uchafu uliomo humu ni mwingi sana unaoonekana mahali hapa. Kwa sasa hapa kuna hatari ya kupata magonjwa mbalimbali.
Pole sana.
Asante.
Lakini ningependa utoe neno moja ambalo, kwa sababu tunajua kwa namna moja nyingine wanaopaswa kuwajibika juu ya hili ni serikali. Sasa unawaambia nini serikali, ni nini kifanyike ili adha hii iweze kuondolewa, lakini pia afya za wananchi wa eneo hili iweze kuwa katika mazingira salama?
Kwa upande wa serikali, mimi nilikuwa naomba serikali itusaidie ifike mahali hapa ifanye uchunguzi ili kwamba wajue namna gani watatusaidia kuepuka na magonjwa mbalimbali.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.